Umening'ata, umenacha maumivu.
Shoga yangu, chumba cha shemeji kizuri. Mpaka raha.
We naye bado cha shemeji mpate nacho kizuri.
Shoga yangu kimezidi vitu vya thamani.
Kinganga, hakuna sababu ya kunichukia. Nimeambiwa mengi na mpenzi wangu kuhusu wewe.
Janjala. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sina ubaya na wewe. Na wala siwezi kukuchukia wewe wala yule mwenzio. Sawa. Nadhani kwamba kakwambia mengi sana kuhusu mimi. Ila wewe ni rafiki yangu. Na hatuwezi kupoteza urafiki wetu kwa sababu ya mwanamke.
Sawa sawa.
Wewe utabaki kuwa rafiki yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Kwa hiyo ninachokuomba, ondoa shaka.
Nafurahi sana kwa maneno yako rafiki yangu.
Kuwa na amani, kuwa free. Sawa.
Sawa sawa.
Shemeji huyo.
Sasa hizi jamani hapa nyumbani.
Salama tu.
Kwema?
Kwema. Sasa nitakuja sasa shemeji kashakuja hapo kidogo. Kwa baadaye. Haya.
Baby.
Niambie mpenzi wangu.
Mwendo mimi kule kodi imeisha.
Imeisha vile?
Ndio kodi, jiko limeisha gesi, mchele umeisha, unga umeisha, maji nadaiwa.
Huyu rafiki yangu anaitwa Emmanuel.
Oh, karibu shemeji.
Asante sana.
Nasikia kama uko nyumbani.
Asante. Nafurahi sana kukufahamu.
Wewe tena. Uchoki matatizo.
Matatizo ya nini baby? Mimi nakwambia kweli vimeisha vitu.
Basi sawa, kwa sababu nakupenda. Haina shida.
Hapo awali moyo wangu ulikuwa bado hujamchagua kuishi naye. Lakini leo hii nimempata malkia wangu wa moyo.
Yes.
Nafikiri sasa nilikuwa ndo faraja yangu kabisa.
Jambo la heri.
Sawa. Sasa baby, mimi nafikiri nikuache. Sisi tunaenda kwenye mishe zetu, nafikiri rafiki yangu kashakuja hapa na tayari nishakutambulisha, kashakufahamu. Mimi nafikiri wacha sisi tuende jioni, nafikiri tukirudi basi mambo mengine yataendelea.
Mpenzi wangu Njanjala.
Niambie mpenzi wangu.
Kuna jambo nataka nikwambie zuri.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Jambo lenyewe sasa. Mwenzio. Na mimba. Mbona sikuelewi, umebadilika hivyo ghafla?
Hindu, unayosema ni kweli au?
Ni kweli Njanjala na mimba.
Lakini mpenzi wangu Hindu, unatambua wazi kabisa kwamba mimi mtu wako hapa kazi sina, na maisha yangu ndio kama hivyo unavyoona ya kuungaunga. Na swala la mimba unaniambia unanichanganya sana mpenzi wangu.
Njanjala, na kuchanganya vipi? Mbona sikuelewi?
Ni mapema sana mpenzi wangu. Basi.
Mapema.
Kipindi tunafanya ulikuwa hujui litatokea kitu gani?
Ni starehe tu mpenzi wangu, lakini sio kwenye mambo ya mimba kama wanavyosema.
Usinichanganye. Kwa mimi nifanye nini hii tumbo?
Sema basi bwana. Sawa.
Sio sawa. Au unataka nikaitoe mimba nife? Ndio lengo lako nikatoe nife?
Amna. Amna, si nimekubali.
Shemeji,
Niambie shemeji yangu.
mimi kwanza nashukuru kwa kuitika wito wangu. Na vile vile shemeji yangu mimi nimekuita huku. Lengo au dhumuni la kukuita hapa, mimi nilikuwa naomba yale ya zamani yote yapite. Sawa? Wewe kuwa na amani, haina haja ya kununiana kwa sababu naweza kusema haikuwa riziki yangu. Sawa? Ikawa ni riziki ya rafiki yangu. Kwa hiyo nimeridhika na matokeo. Kwa hiyo kikubwa, wewe sasa hivi ni shemeji yangu na utabaki kuwa shemeji yangu. Nitakuheshimu kama shemeji yangu. Kwa hiyo sahau yote yaliyopita.
Unajua nini shemeji yangu, nikwambie kitu? Hilo swala zuri. Hata mimi nimefurahi kwa vile umeelewa shemeji yangu. Mimi nashukuru sana shemeji yangu. Asante sawa.
Au sio?
Mambo si ndio hayo bwana, sio kunyonyana nyonyana kasirika vitu vizuri, si ndio hivyo shemeji yangu?
Ni kweli kabisa. Unajua nilikaa chini nikafikiria nikaona ya nini tupishane pishane tu kama chui na paka. Haina haja. Umeona? Kwa hiyo bwana, amani itawale. Sawa?
Basi shemeji yangu mimi nashukuru kwa hilo kama umetambua vizuri. Maisha mengine yaendelee.
Kweli kabisa. Alafu sasa kuna jambo moja hivi rafiki yangu alinidokeza. Sasa sijajua.
Jambo gani hilo?
Nasikia tunatarajia kupata mjomba bwana.
Kweli.
Kweli eh? Kwa kweli basi Mungu atie wepesi.
Inshallah, amina.
Unajua ili tumbo lingekuwa la kwangu hili. Sema shemeji umenifanyia kinyongo wewe.
Huyu naye bwana chana amepita tena haya.
Sawa, najua yamepita lakini kiroke na niuma uma.
Wewe rafiki yako huyu.
Basi sawa, ngoja tu nimfanyie surprise kwanza. Au
Sawa.
nimuite huku. Halo. Mambo ni aje wewe? Da, mimi mwanangu nipo pande za huku bondeni huku shimo la mchanga huku. Sasa sikiliza. Kama vipi fanya uje mwanangu. Tusavee survey kidogo. Surprise!
Midevu wangu huyo.
Oya. Ai. Niambie mwanangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Naona mlikuwa mnapiga piga story bwana.
Nipo bwana.
We vipi midude tena?
Ilikuwa polini huko bwana.
Na hiyo ya mika mpaka tuambizane, ulikuwa kwa mwenzangu kwa mnapiga tena.
Amna.
Na umeanza sasa.
Amna bebi wangu.
Sasa hiyo misisi imetoka wapi?
Bwana, nilikuwa nafanya kazi kule kwenye mkaa kule. Kwa hiyo naniona hapa nimemaliza, nikasema ngoja kwanza nije kuoga huku ndo ananipigia simu.
Mwanangu wewe, mimi nimekuita hapa kama unavyoona nimemuita shemeji hapa japo tubadilishane mawazo, si unajua?
Niambie no.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, Umekosa nuru, mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru.